Ni wa Yesu hata iweje, nataka kuwa wa Yesu. Hivyo tu, alafu mengine unamwachia Bwana anafanya. Utakapokuwa wewe ni wa Yesu, Bwana anasema atakuongoza. Bahati mbaya sasa hivi hamuandikiani barua. Hata miandiko unajua itakuwa mibaya, maana hamuandikiani barua. Zamani tulikuwa tunaandika barua, kwa hiyo unajitahidi mwandiko uwe mzuri. Mimi mwenyewe tu nyumbani nina kiboksi hivi cha barua, kwa sababu mchumba wangu alikuwa Uingereza. Kwa hiyo kila wiki natarajia barua moja. Sasa sikia, wakati huo sisi wa barua tulichokuwa tunafanya. Ukipata barua kutoka kwa mpenzi, huisomi kwanza. Unafanya kazi zote, umemaliza. Kila kazi umefanya. Sasa wakati wa usiku ndipo unakaa unafungua ile barua kuisoma. Unaisoma ukiwa umerelax. Alafu utaendelea kuisoma hiyo barua mpaka barua mpya ije. Uzoefu wa pekee sana. Kijana, Yesu anapaswa kuwa mpenzi wako. Yesu anapokuwa mpenzi wako wa moyo, utapenda kusoma barua zake za mapenzi anazotuandikia. Na unajua ametuandikia barua tamu sana. Lakini vijana wengi hata hawapendi. Barua tulioandikiwa ya mpenzi ni tamu mno. Inaondoa stress. Inakuonesha unatoka wapi unaenda wapi. Inakupatia faraja. Hata future yako inaonekana katika barua mpenzi aliyotuandikia. Na ndiyo maana Bwana Yesu anataka ufungue moyo aingie. Hana uwezo wa kuingia moyoni mwako, maana atakuwa anakulazimisha. Uwezo wa kuingia moyoni, wale waliochelewa, hakuna kitu anayeweza kuingia huku moyoni asiporuhusiwa. Nikasema hata Yesu haingii moyoni kwa mtu ambaye huyo mtu hataki. Ndio maana Bwana Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti, akanikaribisha, sikukaribisha tu alafu afungue mlango, nitaingia kwake. Watu wengi hasa vijana, Bwana Yesu anagonga hodi, lakini vijana wanasema karibu Yesu. Na ndio maana wanaimba kwaya, wanakuja kanisani, huko ni kumwambia Yesu karibu Yesu, lakini hafungui mlango. Na Yesu yuko hapo mlangoni. Tangu ulibatizwa, tangu ulimjua huyu Yesu, Yesu anagonga mlango mpaka leo, hajawahi ingia moyoni mwako. Na ndio maana hata hamu ya kusoma barua yake huna. Huwezi kuwa na hamu ya kusoma neno la Mungu kama Yesu hayuko moyoni. Huwezi kulinda moyo kama Yesu hayuko moyoni. Na unajua hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kulinda moyo. Ili moyo wako ulindwe, ni lazima umkaribishe Yesu moyoni. Ruhusu Yesu aingie moyoni, alafu yeye ana uwezo wa kulinda moyo wako. Kwa sababu anasema mtu akinikaribisha, mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao. Wow. Yaani ukifungua moyo, Yesu na Baba, Roho Mtakatifu atakuwa moyoni. Na anapokuwa moyoni ndipo unasikia hamu ya kuzungumza na Yesu. Ndipo unasikia hamu ya kusoma neno la Mungu. Unasikia hamu ya kuja kama hivi. Hiyo ni hatua ya kwamba Yesu anagonga mlango moyoni mwako, ndio maana ukaja. Si kwamba huna kitu cha kufanya ndio maana ukaja, hapana. Ni Yesu anakusukuma, anagonga mlango. Na wewe unamwambia Yesu karibu, ndio maana ukaja, umekaa hapa kwa utulivu. Nenda hatua nyingine sasa. Yesu anataka ufungue, aingie kabisa moyoni, atawale. Yesu atakapotawala moyoni, utaona tofauti. Utaishi katika ulimwengu huu bila kuwa wa ulimwengu. Leo nilitamani tusome kitu fulani kinachopatikana katika kitabu hiki cha kutayarisha njia au Nuru kwa Kanisa. Zamani tulikuwa tunaita Nuru kwa Kanisa, ombi kwa vijana. Sikiliza maneno haya yaliyoandikwa na mtu wa Mungu kwa ajili ya vijana. Ombi kwa vijana. Vijana rafiki wapendwa, kila mnachopanda mtakivuna pia. Sasa ni wakati wenu wa kupanda. Mavuno yatakuwaje? Mwapanda nini? Kila neno msemalo na kila tendo mtendalo ni mbegu ambayo itazaa matunda mema au mabaya, nayo italeta furaha au huzuni kwa mpandaji. Ndio maana tukasoma Maombolezo 3 fungu la 27. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Wakati wa ujana. Nikiwaambia hivi vijana hawaelewi. Mimi sikuwa hivi nilipokuwa mtu mzima, hapana. Niliwaambia jana mapenzi yangu na Yesu nikiwa kijana yalikuwa moto moto. Nazikumbuka zile nyakati tamu. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Sasa hivi mnapanda, mavuno yatakuja tu, yawe mabaya au mazuri, mavuno yatakuja. Anasema hivi, kama ilivyo mbegu iliyopandwa ndivyo yatakavyokuwa mavuno. Mungu amewapa nuru kubwa na mibaraka mingi sana. Baada ya nuru hiyo kutolewa, baada ya hatari kuoneshwa mbele yenu, mambo yanabaki juu yenu. Namna mnavyofanya na nuru ambayo Mungu amewapa itawaletea furaha au itawaletea huzuni. Ninyi wenyewe mnajitayarishia mwisho wenu wenyewe. Tuchukue kama ningeolewa na mwanamume wa hovyo hovyo ambaye si mcha Mungu, asingekuwa anakubali hivi ninavyozunguka, asingekubali. Tena angeniuliza, kwani ni wamekuona wewe tu? Asingenikubalia. Lakini ujana wangu, ninyi mabinti mlioko hapa, mimi nilifunga siku 7 mwaka 88. Nilifunga, nikaandika barua kwa Yesu. Nikaorodhesha mambo ninayoomba kwa Yesu. Mojawapo ya jambo ambalo niliomba katika hayo maombi ya siku 7, pacha wangu anaitwa Penina akinisaidia. Nilimwambia Mungu, ninaomba unipe mume aliye hatua 5 mbele kiroho kuliko mimi ili anisaidie. Kwa miaka 31, jumlisha miaka 2 ya uchumba, nimefahamiana naye miaka 33 karibu 34, sijajuta. Sijajuta kuwa na mume kama yule, mume mwema ajabu. Kila jambo jema Baba wa mbinguni analileta. Katika usichana wangu ndio mavuno yake sasa haya nayafaidi. Sasa hivi mnapanda. Na ndio maana nawasisitiza wasichana, onekana kama binti Mkristo. Onekana kama binti Mkristo. Hutakuja kuwa mama mwema baadaye, la. Hutakuwa mke mwema ukiolewa. Mke mwema hata kabla hajaolewa ni mke mwema tu. Sawa sawa. Ninyi vijana mlioko hapa, unaoa mke mwema akiwa binti. Si kwamba ukishamuoa sasa ndo anabadilika kuwa mke mwema. Iko kitu hakipo. Ndio maana wengi akioa tu magomvi kwenye ndoa, ndoa zinavunjika. Anasema hivi, nyote mna mvuto wa mema ama wa mabaya katika akili zenu za moyoni na kwenye tabia za wengine. Wote mna mvuto. Na mvuto mnaoutoa huandikwa katika kitabu cha kumbukumbu za mbinguni. Mnapoamka asubuhi, mwauona udhaifu wenu na hitaji lenu la nguvu kutoka kwa Mungu. Mkiamka asubuhi, je, unaona kwamba unamhitaji Mungu? Au unaamka tu kwamba kumekucha kwa uzuri unaondoka? Je, unaona hilo hitaji? Unajua huu ulimwengu wetu ni kama bahari, ni kama mto uliojaa mamba, na wewe unapaswa kupita siku hiyo. Tungejikabidhi kwa Mungu kiasi gani? Hatuko salama vijana. Shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na huyo mtu ni wewe, ni wewe, ni mimi. Na ndio maana neno linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo. Na unajua moyo ndio wewe. Huu mguu ni wangu, hivi vidole ni vyangu, huu mkono ni wangu, hiki kichwa ni changu, hii shingo ni yangu, hiki kiwiliwili ni changu. Huyo mimi ni yupi? Umeshajiuliza? Mtu anakatika mikono miguu na anaendelea kuishi. Huyo mimi ni nani? Huyo ndiye anapaswa kulindwa sasa, huyo mimi. Kama hujioni hatarini, kijana, kama hujioni hatarini, na ikiwa huombi kwa Mungu msaada na nguvu kuyapinga majaribu, bila shaka utapotea.
Kutokujali wajibu wako kutaoneshwa katika kitabu cha mbinguni, nawe utaonekana umepungua siku ile ya kupimwa. Wako wengine pande zote kuzunguka ambao wameongozwa kwa jinsi ipasavyo na watu wenye dini, na wengine ambao wameendekezwa, wakapendelewa, wakasifiwa isivyostahili na kukuzwa na kutukuzwa mpaka wameharibika, hata hawafai hata kidogo maishani. Hapa anamaanisha hivi, kuna vijana ambao wamesifiwa na kutukuzwa na kuinuliwa mpaka wanapotea. Na hii kwa wasichana ipo sana. Yaani we ni mzuri. Jamani, yaani we ni mzuri. Sifa huwa ni kitu kibaya. Msichana anasifiwa mpaka anaharibika. Unajua kwa nini nilimwambia huyo pacha wangu anisaidie kuomba? Miaka hiyo, niwape siri sasa. Nakumbuka wakati huo mimi nimeimba kwaya miaka mingi sana. Mtu akija kanisani, sisi ni wa kwanza kuonekana. Mungu tu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu haikuwa rahisi niwe na hiyo akili wakati huo. Na hivyo siku moja nikamwambia huyu pacha wangu, nikwambie kitu. Unajua sisi tuna hatari ya kubaki kuolewa. Kwa nini? Nikaambia mara nyingi wasichana ambao wanaonekana kwanza huwa wanabaki. Wanabaki kwa sababu wanafikiri wao ni wazuri, kwa hiyo wanaringa. Anachagua sana, akija huyu anamwona yuko hivi, akija huku, mwisho wake unabaki. Wanafikiri wasichana warembo waliojaa kanisani ni kweli hawajapata watu wa kuwaoa? Hapana, wametokea wengi, lakini anaringa. Anaona huyo sio saizi yake. Na bahati mbaya sana wasichana wengi wanatafuta wanaume wenye funguo ngapi? Tatu. Funguo ya wapi? Funguo ya ofisi, funguo ya nyumba, funguo ya ofisi, funguo ya gari. Utakuwa una akili we binti. Yaani uende ukaolewe na mtu ambaye ana kila kitu. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Jamani, vitu mnatafuta pamoja. Mibaraka ya mke, mibaraka ya mume ikichanganywa. Mimi hapa mwenyewe yule kijana alikuwa ananiposa akiendesha kibaiskeli kinaitwa ile Phoenix zamani zile. Ananyonga kibaiskeli chake nyangala nyangala na kuja kwetu. Ningemkataa yule kijana eti kwa sababu hana kitu. Huyo ambaye angeolewa leo si ningemwonea wivu. Vijana, angalia sifa kubwa moja tu kwa mwanaume, amchaye Bwana. Kwa sababu Biblia inasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Zaburi 128. Kijana anayemcha Mungu yeye ni heri. Bwana anasema atambariki. Kijana ulioko hapo unampenda Mungu, wala hata usijali. Bwana ameahidi kukubariki. Atabariki kazi za mikono yako. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Anasema mke wako atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, alafu wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Kijana anayemcha Mungu, binti angetafuta kijana wa hivyo, hata kama hana mali za hii dunia, lakini ana Yesu, huyo ana utajiri wote wa dunia. Unajua mwenye Yesu ana kila kitu, ndicho watu wengi hawajui. Mtu mwenye Yesu sio mwenzako, hata kama kwa wakati huu ataonekana hana, lakini kila kitu kinachohitajika duniani anacho, kwa sababu yeye anaye Baba wa mbinguni mwenye hazina zote. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda milango yako ya fahamu. Weka mngojezi, weka mlinzi, fungua moyo, Yesu aingie atawale.
Linda ngozi yako pia. Ngozi naye ni mlango unaopeleka taarifa moyoni. Unasalimiana kijana, unasalimiana na binti, hujambo dada, mkono umeung'ang'ania. Ile ni sumaku, ni S na N, eh? Lazima zivutane, si ndio? Sasa wewe msalimie, na afadhali COVID imekuja, maana tunasalimiana kwa hivi tu. Kama mnapeana mikono, peaneni habari yako dada, alafu tumieni kanuni zile za kuinjilisti, zile zetu za kuinjilisti. Tunasalimiana hivi hivi. Sasa ninyi mnasalimiana hivi. Salimianeni namna gani? Habari yako dada, Mungu akubariki. Wala hutapata hasara yoyote. Umempa mkono, umeacha. Sasa unampa mkono, unaendelea kuushikilia. Tena mara nyingine mwingine, nimeona vijana wengi wanafanya huo ujinga. Anampa mkono alafu anaanza kupeleka na huku. Habari ya nyumbani dada, kabinti nako kama kataira. Mjinga wewe. Utaungua. Toa mkono. Ngozi. Ngozi ni barabara inayoweza kupeleka taarifa moyoni mbaya au nzuri. Linda. Mwenzako amesimama hapa na umesimama hapa, mpaka pumzi zake unazisikia, unasikia harufu yake. Hapana, usifanye hivyo. Na ninyi wasichana, simba hata akiloana hageuki kuwa mbuzi. Simba akiloana hageuki kuwa nani? Mbuzi. Simba ni simba tu. Usimuone anaimba kwaya ukamchukulia poa. Huyo ni simba tu. Msaidie kwa kumwepusha. Sawa, eh? Msaidie kwa kumwepusha. Shetani kama simba angurumaye, Petro anasema, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anaposema mtu ammeze, mtu mwenyewe ni wewe, ni wewe binti, ni wewe kijana, ni mimi mama, ni yule baba. Simama, mwambie Yesu unavyotaka. Tulisema jana fungu la Danieli 1 fungu la 8. Danieli akaazimu moyoni mwake. Azimu moyoni mwako kuwa kijana mcha Mungu, azimia moyoni mwako. Binti, azimu moyoni mwako kwamba kwa kweli mimi Mungu anijalie nije kuwa mama bora. Kwa hiyo hakuna kijana atanichezea mpaka nitakapoolewa. Na unajua tumegundua vitu vingi sana sasa hivi vinavyoendelea. Dunia imebadilika, wasichana wale wa zamani leo hawapo. Yaani wasichana wale wa zamani ndio wamekuwa wavulana wa leo, alafu wavulana ndio wamebadilika. Msichana haoni aibu kumtongoza mvulana, hawaoni aibu. Kwa sababu wana simu. Wanatumia simu. Kijana usikubali. Unatakiwa uwe mwanaume, wewe uwe kichwa hata wakati wa kuposa. Unatongozwaje na msichana? Wewe umeisikia wapi hiyo? Si utakuwa mjinga. Yaani unaanza kuwa mjinga hata kabla hujaoa. Sasa ukioa utakuwa nani? Sikiliza, ni hivi. Biblia inasema uhusiano wa mume na mke unafananishwa na uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Hizo mada huwa zinakuja sana hata kwenye makambi. Najua aga mnavyofundishwa. Mnafundishwa kwamba wasichana nao wapose. Sio bibliko hiyo. Kristo na kanisa lake ni sawasawa na mke na mume. Kati ya Kristo na kanisa, nani alimtafuta mwenzake? Unafikiri kati ya wewe na Kristo nani alimtafuta mwenzake? Ni wewe? Sio wewe kweli? Sio wewe. Kristo, nikiwa katika dhambi, Yesu alisema Debora nakupenda. Ni mimi unanipenda, yeye nakupenda Debora. Mpaka akalipa mahari yake pale msalabani. Kifo chake, damu ikamwagika kwa ajili tu ya kunipenda, ili tu anipose. Biblia inasema nimewaposea mume mmoja, Bwana Yesu. Kwa hiyo uhusiano wa Kristo na kanisa lake ni kama uhusiano wa mume na mke. Kristo alimtafuta mkewe, akaenda kulipa mahari. Yeye ndiye alimwambia huyu mwanamke kwanza. Kristo alitupenda tukiwa tungali wenye dhambi. Unajua hiyo? Biblia inasema mume atii.
Mume apende, mke atii, si ndio hivyo? Binti ukiwa huna habari kabisa. Wakati nikiwa binti Urio aliponiambia, we binti mimi nakupenda. Zamani zile tulikuwa tunaringa, wewe acha mchezo. Hey, sio kama ninyi leo unakubali hapo hapo. Unaweza ukamzungusha mwaka mzima. Sitaki nataka zamani. Utaonekana vibaya ukikubali haraka. Unatakiwa kwanza umzungushe. Yeye alipenda. Alafu mimi aliponiambia, nilipokubali, na maana tendo la kupenda na kutii likachukua nafasi, si ndio? Kristo aliponipenda, nilipokubali, na maana nilimtii. Na Biblia inasemaje? Mkinipenda, tunapaswa kumtii Kristo, si ndio? Kanisa linavyomtii Kristo. Sasa kama binti ndiye anaenda kwa kijana anamwambia mimi nakupenda, I love you, silali usiku, inakuwaje? Hello? Mnabadilisha Mungu alivyoweka ule mfumo. Kwa hiyo kama hawa watu wakibadilisha kwa design hiyo, si kijana ndiye ameambiwa nakupenda na akakubali. Na mara nyingine mpaka mahari wanatolewa, tutaangalia huko mbele ya vipindi vyetu. Mpaka mahari, vijana siku hizi mahari wanatolewa. Mkiingia ndani ya nyumba, Biblia inasema mwanaume ni kichwa, si ndio hivyo? Sasa utakuwa kichwa kule nyumbani. Kwanza yeye ndiye alikupenda, afu wewe umetii. Si unatakiwa utii humu ndani tu. Ndani ya mwanaume Mungu ameweka utawala, uko ndani yake. Sawa eh? Ukishindana na ule utawala, ndio maana ndoa nyingi zina magomvi. Kuna utawala ndani ya mwanaume. Kwa hiyo acheni mambo yaende vile yanavyoenda. Binti, wakati wako utafika. Unachotakiwa kuwa ni mcha Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Vaa kama mtoto wa Mungu, jipambe kama Mkristo. Wasichana wengi hapo ndipo wanapojikwaa. Wanajipamba kama wale wa mataifa. Unapojipamba kama wale wa mataifa, vijana wa humu ndani huwa hawataki. Ninaposema humu ndani namaanisha vijana wa Kiadventista hawataki. Baadaye wasichana wanasema hatuoni wa kutuoa. Wanaenda kule nje. Hauoni wa kukuoa kwa sababu wa humu ndani hawataki mtu wa hivyo. Kuna namna unajitengeneza, unawavutia wale wa kule nje. Wa humu ndani hautawavutia. Halo. Ni mbona mniangalii mabinti vipi? Si mniangalie? Hivyo nataka hivyo mniangalie. Yaani vile unavyojiweka, hiyo ndio shida. Utasota humu mpaka ushangae. Utasema wakukoa hamna, kumbe unavyoonekana. Onekana kama mtoto wa Mungu. Onekana vizuri, usiwe na swali bahari. Ukipita, mtoto wa Mungu amepita. Saa 12 imefika. Na hivyo ninarudisha maiki. Leo tumechelewa sana. Unaona hatuna nafasi hata ya maswali wala ya nyongeza. Leo mmechelewa sana. Hatuwezi hata sekunde hatuwezi kuweka maswali kwa sababu muda si wetu. Kesho naomba tuwahi, na hata hapa nimekula dakika. Leo nilikuwa mwaminifu, niliwahi, lakini ninyi mlichelewa. Mwenyekiti wangu yuko wapi? Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa ujumbe huu tuliopata kutoka kwa mseminishaji wetu? Jambo moja ambalo sitalisahau na la pekee nililolipata ni kujitwisha nira ningali kijana. La pili, simba akiloana hageuki kuwa nani? Kamwe hageuki kuwa mbuzi. Asante sana Mama Deborah Urio kwa ajili ya mafundisho haya pekee uliyoyatoa, na tumaini vijana tutaendelea kubarikiwa na kuweza kujazwa nuru ya pekee ya kutufanya kuwa washindi na hatimaye tuzifikie hazina za uzima wa milele. Nipate kutoa utaratibu ufuatao wakati tunaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu. Ni kipindi cha uimbaji, na kabla ya kuweza kupata kwaya ya vijana au ambassador, ningependa kutambua uwepo wa vijana. Ambassador kwaya. Aha, vijana, kwaya vijana.
Nashukuru. Mtu binafsi. Asante. Basi tutakuwa na kwaya ya ujumla tukiimba wimbo namba 146. Tumejifunza kumfungulia Kristo kuingia katika mioyo yetu. Basi sasa wimbo huu tunapokuwa tukiuimba uweze kutusogeza karibu na Mungu wetu, tukimwambia atwae uzima wetu, atwae uzima wetu. Namba 146, ningependa kutambua uwepo wa kiongozi wa nyimbo. Asante. Basi tutasimama wote tukiimba wimbo namba 146, tukiimba kwa furaha na kwa tafakari ya pekee. Niweze kupata baadhi ya vijana ambao wana uwezo wa kushikilia microphone tukiimba kwa pamoja. Tukiimba kwa pamoja. Baadhi ya vijana tukiimba kwa pamoja. Wakati huo pianisti wetu Elda akiendelea kutuunga mkono na kuifanya ibada katika uzuri wake. Namba 146 usemao twae wangu uzima. Asante sana. Tunapoendelea kuchukua microphone, vijana karibuni kwa ajili ya kuendelea kufanya huduma hii kuwa ya pekee, na fundi mitambo akiendelea kuweka mazingira rafiki. Asante sana.
Karibishe Mama Urio kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Baba kwa kutuumba na ni Baba kwa kutukomboa. Jina lako litukuzwe. Asante Baba kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema yako iliyotukusanya mahali hapa. Baba, asante kwa kutusamehe dhambi na makosa. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa tena. Endelea kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli akatufundishe mioyoni mwetu sawa sawa na wema wako. Tafsiri neno hili Bwana likapate nafasi, tuwe wako halisi. Somo tutakaloanza naliweka mikononi mwako, tufundishe Bwana kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi nimemuona dada yangu, nilimpoteza muda. Leo nimemuona, nimefurahi. Kichwa cha somo letu la leo, nafasi ya mume katika umoja wa familia. Nafasi ya mume katika umoja wa familia. Somo la jana na juzi ilikuwa nao watakuwa mwili mmoja. Jumamosi siku ya kwanza ya somo, nao watakuwa mwili mmoja sehemu ya kwanza, na jana ilikuwa nao watakuwa mwili mmoja sehemu ya pili. Kwa wale ambao hawakuwepo, somo letu la jana na juzi lilituonesha ni namna gani huu umoja ulivyo, lakini tulijifunza kitu cha pekee ambacho inawezekana wakati mwingine hatukukijua, ya kwamba mume na mke ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na watoto wanaowazaa wanakuwa mwili mmoja na wazazi wao. Na jana tukajifunza namna ambavyo watoto wana sehemu ya kuleta umoja au kusambaratisha familia kwa matendo watakayofanya. Na jana tulijifunza vijana, jengeni familia zetu kwa tabia zenu. Mnaweza mkabomoa familia zetu kwa tabia zenu. Nasi tunawaombea ili kwamba mjenge familia zetu. Na unajua watoto wanapokuwa mwili mmoja na wazazi wao, na wao watakapooa, familia zao zitakuwa imara na wataendelea bado kuwapenda wazazi wao. Jana tuliona fungu linalosema naye mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake. Lakini pia tukaona fungu la Zaburi linalosema, sikia ee binti utazame, uwasahau watu wa nyumbani mwako. Kumbe mume anapoacha baba na mama na binti au mke, na yeye anatakiwa kuwasahau watu wa nyumbani kwao. Tuliona jana somo lilieleza namna ya kuwasahau watu wa nyumbani. Usilinganishe maisha ya nyumbani kwa baba yako na mama yako na maisha hayo mapya ulioyaanza hapo nyumbani. Inawezekana wazazi wako ni watu wenye kujiweza kiuchumi na mume wako ndiye anaanza tu maisha. Usimlinganishe. Hiyo ni familia nyingine kabisa, anzeni upya. Sasa somo letu la leo, nafasi ya mume katika umoja wa familia. Fungu letu kuu ni Waefeso 5 na lile fungu la 23 linalosema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mume ni kichwa cha mkewe na Kristo ni kichwa cha nani? Cha kanisa. Sijui waume waume wana tatizo gani? Wapo lakini siwaoni yani vile. Sasa sijui leo inakuwaje? Basi mtaenda kuwasimulia, si ndio? Hebu waambieni wahudhurie, wasikwepekwepe, kuna vitu vyao hapa. Ili somo linapotolewa Tanzania nzima, tunatakiwa wote tulisikie, kila mtu, ili litujenge. Basi sasa leo tutaenda kuwaambia. Katika juma la uumbaji tunaliona tukio kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu tena kwa mfano wake na kwa sura yake, kisha kumpatia majukumu yaliyothibitisha kuwa mwanadamu ndiye kiumbe cha thamani kuliko viumbe wote aliowaumba Mungu.
Pia tunamuona Mungu akiwa muasisi wa familia ya kwanza ambayo aliibariki katika baraka za uzao na pia kuisimamishia majukumu ya utawala kwa viumbe wengine aliowaumba Mungu. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Utasoma Mwanzo 1 fungu la 28. Mungu alimuumba mwanaume na akampa majukumu ya kiutawala. Mwanaume ni mtawala. Tulijifunza tulipokuwa tunazungumza na vijana ya kwamba wewe kijana, hata katika kuposa, posa ukiwa kichwa. Wewe ni mtu wa thamani sana. Biblia inasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mwanaume sio mtu mdogo eti. Kwa hiyo usijishushe thamani. Usile dengu. Dengu ilimfanya Esau akapoteza haki ya mzaliwa wa kwanza. Kijana, usile dengu kabla ya wakati ikakushushia hadhi ya kuwa kichwa utakapooa. Tunapotafakari nafasi ya mume katika ndoa, tunamtafakari mume ambaye amekamilishwa na mwanamke, ambapo wote wawili ndio walioanzisha familia ya kwanza. Imeandikwa katika Biblia katika Mwanzo 2:24, kwa sababu hiyo mume atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukamilifu wa mume ni matokeo ya muunganiko kati yake na mwanamke, na hiyo ndio wanafanyika kuwa mwili mmoja. Katika Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 11, Biblia inasema, walakini si mwanamke pasipo mume na mume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mume, vile vile mume naye huzaliwa na nani? Na mwanamke. Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Kwa jinsi hii umoja wa familia umeonekana kupitia muunganiko wa uumbaji wa mke, wa mume na mke. Hii ndio sababu mwandishi anasema awali tuliweka wazi kabisa kwamba ndoa inajengwa katika msingi wa imani walionayo mke na mume juu ya Mungu. Yaani msingi wa kufanya ndoa iwe yenye furaha ni hawa wawili, msingi wao waliouweka kwa Mungu wao. Ndio maana tukasoma Maombolezo kule kwa vijana 3:27. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana. Tukasoma Zaburi 11 fungu la 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na hivyo katika ujana wako weka msingi. Hatuweki msingi ukioa, msingi wakati hujaoa. Uchukui nira wakati umeshaolewa, nira unachukua wakati wa ujana. Wakati wa ujana. Wazazi tusaidie vijana wetu wa kike na wa kiume. Hawi mke mwema atakapoolewa, anakuwa mke mwema hata akiwa binti. Hawi baba mwema akioa, anakuwa baba tu mwema hata akiwa kijana. Kwa hiyo usije ukajidanganya, msichana ana tabia hazieleweki eleweki, unasema haya nikimwoa atakuwa mke mwema, umemalizika, umekwisha. Sio. Ninamaanisha kijana, shika nira ya Yesu. Fungua moyo, Yesu aingie, akutawale, ili akutengeneze kuwa mama mwema. Ukiwa binti tayari unaona kabisa ni binti, lakini ana tabia za mama, ana tabia za mke. Binti kule nyumbani anarukaruka, hata kazi za nyumbani hafanyi. Huyo atafanya kwake? Halo, atafanya kwake huyo? Hamna kitu hapo. Kijana hata haeleweki, yani hata hajielewi. Huyo akioa ndo ataeleweka. Anza kueleweka sasa hivi. Ikiwa mke na mume ni mwili mmoja, muunganiko ambao kazi ya Mungu mwenyewe, na ikiwa mume ni kichwa cha mke, ni muhimu kutambua kwamba uhusiano wao kama mke na mume hauwezi kusimama pasipo Mungu kuwa muhimili mkuu wa ndoa yao. Kwa maneno mengine, Ndoa yenye furaha ni ile ambayo, ili familia iwe familia bora yenye furaha, ni lazima ndoa inayotokana na hiyo familia iwe ndoa yenye Mungu. Ndoa tamu yenye furaha ni ile ambayo ni pembe tatu. Pembe ya kwanza ni Mungu, mume, mke. Ndoa ili iwe yenye furaha, ili izae familia yenye bora yenye furaha, ni lazima hiyo ndoa iwe ya pembe tatu: Mungu, mume, mke, na sio vinginevyo. Ikiwa ile sehemu anayopaswa kukaa Mungu amekaa shetani, haiwezi kuwa ndoa bora, hata kama mtakuwa mnasali, kwa sababu kazi ya shetani ni muharibifu. Biblia inasema yeye ni muharibifu, atawasonga mpaka hiyo ndoa yenyewe mtaikimbia. Unajua wanachofanya shetani ni nini? Wale waliochelewa, sisi tulijifunza kule kwa vijana ya kwamba linda moyo kuliko yote ulindayo. Ukiuacha moyo wako wazi, shetani akiingia, shetani ana tabia, anajitanua. Na hivyo familia wakimruhusu wanandoa, baba na mama, mke na mume, wakimruhusu shetani, shetani huwa ana tabia pale ndani, anajitanua. Shetani anavimba kama puto, anavimba, mwisho wake ndoa haikaliki. Mke anaona anabanwa, kama ndio hivyo mimi naenda kwetu. Mwanaume anasema nenda, ndio nenda, nenda. Au kama sivyo mume mwenyewe ndiye anakimbia nyumba, hapakaliki, ameingia mgeni. Uzuri ni kwamba mgeni huyu haingii asipokaribishwa. Sasa familia nyingi zinamkaribisha shetani bila wao kujua. Somo letu la leo, nafasi ya mume katika umoja wa familia. Ni ukweli usiopingika kwamba mume ndiye mwenye dhamana ya kujenga na kutunza uhusiano kati ya wanandoa na Mungu. Mume ndiye aliyepokea maagizo kwanza. Katika bustani ya Edeni, Mungu alizungumza na Adam kwanza, akampa maagizo. Na ndio maana hata alipokuja bustanini aliuliza Hawa uko wapi? Alimuuliza Hawa uko wapi? Aliulizaje? Adamu uko wapi? Na hata sasa anauliza kwenye ndoa zetu, anauliza vichwa ambavyo ni baba. Akina baba wengi wamekimbia kwenye kutafuta, wakasahau utafutaji mkubwa wa Mungu kwenye ndoa na familia kwa ujumla. Familia zinakuwa kama wapagani. Unajua kwa nini napenda nisome maneno mengi humu? Ili mwandishi alichoandika tukipate kama kilivyo. Nafasi ya mume katika umoja wa familia unaimarishwa na kuwezeshwa na kiwango ambacho mume amejiungamanisha na Kristo. Hivyo mume ana wajibu wa kujiunganisha na Kristo wakati wote. Na katika uhusiano huo Mungu humjengea mume nguvu na heshima ambayo humvuta mke kusimama katika nafasi yake kama mke, na hivyo kuunganishwa na mume katika familia bora yenye umoja na ukweli. Wao, haya maneno nayapenda. Mume ana wajibu wa kujiunganisha na Kristo wakati wote, na huo uhusiano mume anaokuwa nao na Kristo ndio unamjengea nguvu na heshima ili mke wake amtii. Unajua wanaume wengi leo wanalalamika kwamba wake zao sio watii. Mimi mke wangu sio mtii. Kwani wewe ni mtii kwa Yesu? Halo? Kwani wewe ni mtii kwa Yesu? Wewe sio mtii kwa Yesu. Sasa unataka mke wako akutii, inawezekanaje? Kumbe wanaume wanaodai heshima kwa wake zao ni kwa sababu huyu mwanaume hakujiungamanisha. Ukijiungamanisha na Kristo, Mungu anakupa nguvu na uwezo na heshima. Anasema anakujengea heshima ambayo mke atakuheshimu na kukutii, hana namna, kwa sababu utakuwa na utukufu. Biblia inasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mwanaume anapoacha kujiungamanisha na Kristo, ule utukufu wa Mungu unaondoka, na hivyo mke wake anamuona kama mtu tu. Si bure mke anajibu jibu hovyo kwa mume wake.
Sasa utukufu wa Mungu unaondoka kwa yule mwanaume. Vijana, mche Mungu, wala hutadai heshima kwa mke wako, atakuheshimu tu na kukutii. Unajua mwanaume, Biblia inasema kichwa cha mke ni nani? Ni mumewe, na kichwa cha mwanaume ni Kristo. Naomba kijana mmoja, njoo kijana mmoja. Haya, njoo mwingine mrefu kuliko huyu. Njoo aliye mrefu kuliko yeye. Njoo kijana wa kiume aliye mrefu kuliko yeye. Nyie wasichana humu ndani si mna tabu, kumbe hamna wavulana. Hamna mwenzangu, nimeona. Hamna. Kama kijana hata kuja hapa hajui anaenda kufanya nini, anaogopa. Sasa hapa mrefu ni nani jamani? Yeyote tu. Basi mfano wetu utatimia tu. Geukeni kule. Hapa hapa hivi. Sasa tuchukue kwamba mimi hapa ndio mke wake na huyu. Huyu ni mtoto wangu wa kumzaa. Lakini sasa huyu ni mume wangu kwenye mfano. Huyu hapa ni mume wangu kwa mfano. Alafu huyu hapa ni Kristo. Biblia inasema kichwa cha mwanamke ni huyu hapa. Sawa sawa. Na kichwa cha huyu ni nani? Ni Kristo. Sasa Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni msaidizi wa mume wake. Ninachombezea hiyo ili tuelewe huyu mwanaume anachopaswa kufanya. Mke ni msaidizi. Anasaidia nini mume wake? Wengi wataniambia kudeki, kupika, kufua, ndio hivyo. Sio. Kwani katika bustani ya Edeni walipika? Walifua? Si hapana. Sasa alimwambia amsaidie nini? Amsaidie huyu kuangalia tu kwa Kristo. Aaksi tu tabia ya Kristo. Kwa hiyo hapa mwanamke kazi yake anasaidia nini? Anapoangalia huku kwa upendo na heshima na adabu ya kichwa kwa Mungu, unamrudisha hivi kwa upendo. Mume wangu sio. Angalia huku. Ule wema utamfanya mume wako aaksi tu tabia ya Kristo. Na kama mume wangu anaaksi tabia ya Kristo, ina maana atakuwa na tabia gani? Ya Kristo, si ndio? Mimi mke wake hapa. Watoto wetu, rudini. Kama mume wangu kichwa chake sio Kristo, ina maana ni yule mwingine, si ndio hivyo? Ehe. Mimi mke wake na aksi nini? Tabia ya mume wangu ambayo ameitoa kwa yule mwingine, si ndio hivyo? Waume, angalia sana ukimlaumu mke wako. Na ndicho kinachotokea kwenye ndoa nyingi, familia nyingi, baba mwenyewe anasali lakini hana Yesu, na hivyo anakuwa mkavu. Mama anachoona ni ukali kutoka kwa mumewe na sio kingine. Ni mzee wa kanisa, wengine ni wachungaji, wengine wazee wa nani wa mashemasi, lakini hana tabia za Kristo, tabia za upole na kuvumilia na kuchukuliana. Na hivyo mke anaaksi tabia ile, na watoto wanaaksi tabia hiyo. Na ndio maana wimbo tunaoimba umebadilisha sasa. Sijui kama wale watu wa zamani watakumbuka. Wimbo namba 214. Zamani tulikuwa tunaimba ukifika pale kwa mama, Yesu ndani ya mama, hatukuwa tunasema kama sasa kwamba nyumba salama. Zamani tulikuwa tunaimba Yesu ndani ya baba, nyumba salama. Lakini Yesu ndani ya mama, furaha nyingi. Na Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi. Yale mambo ya magharibi ya usawa yale ndio yametubadilishia. Sasa tunaimba Yesu akiwa ndani ya baba, nyumba salama. Yesu akiwa ndani ya mama, eti nyumba salama. Yesu akiwa kwa mama, furaha nyingi. Ila Yesu akiwa kwa baba, nyumba salama. Kwa sababu baba ni kichwa. Baba ndiye anayeweka mfumo nyumba hiyo iwe nyumba ya namna gani. Iwe nyumba ya wacha Mungu, ni baba ndiye anaweka huo mfumo wa hiyo nyumba. Baba ndiye anayeweka huo msingi. Mume ambaye ni mcha Mungu, mke wake hana namna. Ata aksi tu tabia ya mume wake. Hata kama huko kwao wamelelewa vya ajabu ajabu, hata kadri wanavyoendelea kuishi, atafanana tu na mumewe, hana namna. Nafasi ya mume katika umoja.
Wajibu wa mume katika umoja wa familia. Namba 1, baba ni kuhani wa familia. Mume ndiye kuhani wa familia. Ni wajibu wa baba kutambua kuwa yeye ni kichwa cha familia, ndiye kuhani wa familia, wakati mama yeye ni nani? Missionari nyumbani. Kazi ya missionari mnaijua? Halo. Kazi ya missionari mnaikumbuka? Wamissionari walikuja kufanya nini huku kwetu? Kuleta injili, eh? Sasa na kazi ya mama ni missionari nyumbani. Jana niligusia nafikiri kwamba hatuzai, au wakati tuko kule ofisini, hatuzai wa Kristo, tunazaa wapagani 100%. Mama kazi yake ni missionari nyumbani. Anaponyonyesha mtoto, anamtambulisha Yesu kwa mtoto wake. Anapopika chakula, anapotengeneza, kila anachofanya mama missionari kazi yake. Mama, baba akiwa kuhani, mama missionari, nyumba inaishia kuwa nyumba ya Kikristo. Anasema hivi, mume ahakikishe kanisa la nyumbani li hai na ibada zinafanyika katika ubora wake. Nilisema kwamba mke ni msaidizi wa mume wake. Mke akiwa msaidizi anayejitambua, ibada za nyumbani hazitashindikana. Kwa nini? Mama ndiye anaye organize mambo yote pale nyumbani, hasa kwenye mambo ya jikoni. Mama ambaye yeye hata kama anaenda kazini haagizi msichana huko nyumbani kwamba ikifika saa 8 bandika maharage ili ikifika saa 11 yameiva, wapike na huo wali, saa 12 kama hivi chakula kimeiva, watenge mezani, watoto wawe wameshaoga, ili saa 1 kamili watu wanakaa kwenye ibada. Ikifika saa 12 yeye ndio anabandika maharage, maana ndio ametoka nayo kazini. Nyumba hii inakuwa na ibada. Mzee wa watu anasema njooni kwenye ibada, lakini ni saa 3. Vitoto vinasinzia, alafu wanavikoa makwenzi. We, amka. Mtoto huyo akitoka hapa nyumbani hatapenda hiyo dini yenu. Hatapenda. Ni lazima mama ukiwa msaidizi, ndio maana ya usaidizi. Saidia mme wako ili mambo yote yaende. Na unajua sisi wanawake, mimi napenda Mungu, namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Mnajua kwa nini nyewe wa mama? Mwanamke ana uwezo wa kukokota mme wake na watoto wake mpaka paradiso. Mwanamke ana uwezo wa kukokota mume wake na watoto mpaka motoni. Mungu ameweka kitu ndani ya mwanamke ambacho hakipo kwa wanaume. Ni zawadi Mungu ametupa. Mimi sielewi mwanamke ambaye ana mume eti mkali mkali. Ha, wewe. Mume wako anakuwaje mkali mkali kwako? Mkate kwenye chai inawezekanaje jamani? Inawezekanaje? Mungu ameweka kitu ndani yetu ambacho yani mwanaume hata akikasirika, hata kama uchovu, hata kama hana sumni mfukoni, akiwa na mke anayejielewa, yani lile tabasamu tu mwanaume anafanya, asante Mungu. Tumeumbwa kwa namna ya pekee sana. Baba kama kuhani, hakikisha ibada nyumbani inakuwepo. Mke, saidia mme wako. Sisi ni tunaitwa woman, well organized man. Sisi wote ni man, lakini mimi man ni tofauti na man wewe. Mimi ni well organized. Sawa eh? Sio zawadi hiyo? Ala. Na ndio maana kijana, usikosee kuoa mke, kosea vitu vyote. Kosea vitu vyote, kosea taaluma utabadilisha. Kosea biashara utabadilisha. Usikosee kuoa mke. Future yako iko kwake. Hauowi tu mke, unaoa mwalimu wa watoto wako, unaoa missionary, unaoa nesi, unaoa daktari wa wanao na wewe mwenyewe. Yaani mwanamke ana vitu vingi vya ajabu. Akina mama wanajua. Unaweza tu kaangalia mtoto wako ukasema huyu anaumwa. We unaumwa? Lakini kweli anaumwa. Sivyo akina mama? Unaweza tu kaangalia mume wako ukasema, hani unaumwa? Ah, siumwi. Haya, lakini nakuona kama unaumwa. Na ni kweli anaumwa. Kuna kitu ndani yetu Mungu ametupa zawadi. Akina mama, tutumie vizuri. Tukijiachilia mikononi mwa Yesu, tutakuwa na familia za pekee sana zenye baraka.
Kwa hiyo wajibu wa kwanza, baba ni kuhani. Baba ni kuhani wa nyumba yake, wa familia yake. Tunamkumbuka Ayubu, utasoma Ayubu 1 fungu la 5. Ayubu alikuwa anatoa sadaka asubuhi na jioni kwa familia yake. Ndiyo baba. Mama, msaidie baba. Jambo la pili, mwandishi anataka tujue baba wajibu wake ni kutengeneza maono ya familia ambayo Mungu ameikusudia. Tengeneza maono ya familia ambayo Mungu ameikusudia. Ikiwa mume ni kichwa cha familia, ni dhahiri kwamba ndiye mwenye wajibu wa kutunza macho ya kiroho ya familia. Baba, tunza macho ya kiroho ya familia ukisaidiana na mkeo. Kwa sababu hii, mume ndiye mwenye wajibu wa kutengeneza maono ya familia kwa namna Mungu apendavyo. Mama anaweza akawa dhaifu, lakini baba akiwa yuko imara, binti anapita hapo amevaa nguo ziko humu. Baba, mama anaweza akawa asione, maana anaona mabinti wengine huko ndio usasa. Lakini baba ukiwa na Yesu utaona hii si salama. Hapana. Tengeneza maono ya familia baba. Pasipo maono, fungu linasema watu huacha kujizuia. Kwa hiyo ni lazima kuwe na maono. Tengeneza maono kwamba familia yako unataka iweje. Jambo la tatu, kuumba na kukuza imani katika familia. Ni dhahiri kwamba mume ndiye mwenye wajibu wa kuhakikisha masikio ya mwili yanasikia sauti ya Mungu, hivyo kuumba na kukuza imani kwa Mungu ndani ya familia. Adam ndiye aliyepokea maagizo ya kwanza kutoka kwa Mungu. Hali hii bado haijabadilika. Bado mume ndiye anayepaswa kupokea maagizo kutoka kwa Mungu. Pia baba wa familia anapaswa kuwapenda, kuwajali wanafamilia na kuthamini kazi wanazozifanya kwa kuwapongeza wanapofanya mambo mazuri. Utasoma Samueli wa kwanza 15 fungu la 22. Mungu anathamini zaidi kusikia kuliko sadaka ya namna yeyote. Baraka zinazoambatana na familia kutokana na maisha ya baba. Hebu sikieni hili neno. Baraka zote zinazoambatana na familia hutokana na maisha ya baba. Vijana, niliwasomea lile fungu eh? Haya, ngoja nilirudie, wazazi wetu hawakuwepo. Zaburi 128. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Umeona kijana eh? Baraka zinaenda wapi? Si mnamkumbuka Ibrahimu? Si ndio aliahidiwa na Mungu? Si ndio hivyo? Ahe, na sisi tukiwa wana wa Ibrahimu kwa imani tunabarikiwa pamoja na baba yetu, tunapata urithi ule ambayo baba yetu aliahidiwa wa mibaraka. Jambo la nne, wajibu wa nne ni kutambua na kutunza uwepo wa Mungu katika usafi wa roho na mwili ndani ya familia. Hisia ya kunusa hutusaidia kutambua uwepo wa kitu fulani katika mazingira tuliyopo. Ni jukumu la mume kutambua na kutunza uwepo wa Mungu katika familia kwa ujumla. Mume akijiungamanisha na Kristo anapata kutambua utulivu na amani inayoambatana na kuwepo kwa Mungu katika familia yake. Tunafahamu kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kwamba Mungu anakaa, ambaye anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu akikaa ndani ya mume humletea mume huyu utulivu na imani inayoambatana na uwepo wa Mungu ambayo humuongoza huyu mume kufanya maamuzi yanayompendeza Mungu. Na tena akizingatia usafi wa ndoa na usafi wa tabia katika familia yake, na hivyo kuifanya familia kuwa na harufu nzuri katika jamii inayomzunguka. Unaweza baba Harufu ya nyumba yako, ya familia yako isiwe harufu nzuri. Tunamkumbuka Yakobo. Yakobo, Biblia inasema Dina binti Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi, na huko akapoteza bikira yake. Vijana wake hawakuwepo, walikuwa huko machungani. Ukisikia kwenda machungani kule Israeli, sio kwamba anaenda asubuhi anarudi jioni. Kule hamna misitu kama huku kwetu, yani hamna. Ni kukame tu, ni kuna yani vibushbushi vidogo hivi, shrub tu ndivyo hivyo eti. Kwa hiyo wanasafiri miezi hata inawezekana. Kwa hiyo waliporudi wakaambiwa hiyo habari. Hilo jambo katika Israeli ni laana. Binti kutokuwa na bikira ni laana. Leo hii wazazi wengi hata waambii watoto wao habari ya bikira. Waambieni mtoto kama huyo binti huyo hapo mwenyewe akae naye amwambie. Watoto hawajui thamani yake, na ndio maana hawazitunzi. Zamani wazazi waliona ni kitu cha thamani sana na walitusisitiza kuwa nayo. Mwambie binti yako, sio kweli kwamba watu wote wameharibika dunia yote watu, hapana, wako bado mabinti, na mmoja wapo atakuwa binti yako wewe utakapomwambia. Kwa hiyo huyu binti akawa amepoteza bikira. Kaka zake waliposikia, ile familia ikaja wakaomba kwamba mtupe binti yenu, tuoane na ninyi na sisi, wakati Mungu aliwakataza hilo jambo. Na hivyo wale vijana wa Yakobo wakafanya trick, wakawaambia sawa, kwa sharti hili tu tutakubali, ikiwa mtatahiriwa tutakubali kuwapa binti zetu na sisi tutaoa kwenu. Wale si wakakubali, maana walisema, yule kijana akasema mnipe huyu binti, hata mjapoongeza mahari, mjapoongeza mahari na zawadi. Kuna maneno mawili pale, mjapoongeza mahari na zawadi. Jamani wa Adventista, sisi hatuna mahari. Mahari ni faini anayotozwa mtu kama ameharibu. Akasema wajapoongeza mahari na zawadi nitatoa. Utasoma Kumbukumbu la Torati, nitakupa Walawi, yapo mafungu yanasema tu vizuri. Ikiwa kijana binti amekutana na kijana akamtenza nguvu akamtoa bikira, na atoe mahari na amchukue awe mke wake. Kwa hiyo hawa watu wakakubali, wakatahiriwa. Na unajua kidonda chochote siku ya tatu ndipo kinauma hasa, si ndio? Ninahisi siku ya tatu kila mwanaume wa kule alikuwa anatembea namna hii, vidonda vinauma. Ndipo watoto wa Yakobo kina Ruben kama nawaona vile, haya jitieni shime, kila mtu chukua mkuki twende, teketeza wote. Wakaua wanaume wa pale. Yakobo akasema, ninyi vijana mmenifanya kunuka katika jamii hii. Baba, shikilie Mungu ili familia yako isinuke. Wanaovaa nguo fupi wanatoka kwako, wanaonyoa viduku wanatoka kwako, wanaochelewaga kanisani sana, hata wakitafuta kijana gani wampe kazi kanisani, wakwako hapewi, maana hajitambui. Unanuka, usikubali kunuka. Ninyi vijana msitufanye kunuka wazazi wenu, tufanyeni kunukia. Jamani, huyo ni binti wa nani? Huyo ni wa mama Mjema, ananukia. Jamani, huyo kijana ni huyo kijana umjui? Ha, huyo kijana mwenzako nikwambie, huyo kijana ni wachacha. He jamani, Mungu amembariki, ana kijana mwema. Tufanyeni wazazi wenu tunukie. Leo wazazi tunanuka, tunanuka katika jamii ya waaminio na wasio waaminio, tunanuka. Mnafanya tunanuka, fanyeni tunukie. Baba, mng'ang'anie Yesu akutengenezee familia. Baba ni mtu mkubwa sana. Jana nilisema hapa kwamba mfalme wa nchi, nchi hiyo itakuwa aina ya mfalme aliyopo. Mfalme akiwa mcha Mungu, Biblia inasema hiyo jamii, wana wa Israeli wakastawi wakakaa kwa amani. Si mnasikiaga hivyo eh? Akiingia mwehu, tabu inatokea. Kama ambavyo mchungaji, waumini wa kanisa hawawezi kuvuka mpaka wa mambo ya kiroho ya mchungaji wao. Baba kichwa. Familia yako, mke na watoto hawavuki mpaka wako wa Ukristo.
Unataka kuwa na mke wa kiroho? Anza wewe baba. Sabato mpaka sabato hata Biblia ushiki wala lesoni usomi. Halafu unataka uwe na mke mcha Mungu, utamtoa wapi? Hivi niwaulize nyewe wa baba, mnafikiri mimi mafungu mengi kichwani nayatoaga wapi? Mimi niliolewa na mwanaume ambaye anampenda Mungu sana. Mungu amenibariki na mume anayempenda Mungu sana sana. Lakini niliwaambia vijana ya kwamba nilifunga siku ngapi? 7 kuomba mume aliye hatua 5 mbele kiroho, na kweli Mungu ni mwaminifu, amenipa. Sasa yeye tulipooana, wakati ule mitandao isi haikuwepo, huu utandawazi huu, tukilala kitandani tunalala wawili na vitabu tele vya roho ya unabii. Ukigeuka hivi bahati mbaya umeshika kitabu. Sasa mwenzako kila mara ameshika kitabu anasoma, wewe utakuwa unafanya nini? Unajaribu kumsemesha, anajibu moja tu, anaendelea. Na si mnajua tabia ya wanaume. Ehe. Baadaye nawe unajifunza kwamba isiwe tabu bwana, nami nasoma vile vile. Unataka uwe na mke mcha Mungu, anza wewe. Biblia inaposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, hili jambo watu wengi bado hatujaelewa. Msaidizi wa kufanana nawe. Mke wako anakufanana. Nikisuluhishaga ndoa naulizaga mwanaume, una shida gani? Unaumia wapi? Mbona anakufanana? Mnafanana. Biblia inasema kama uso katika maji kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Unachoona kwa mkeo ndicho wewe, anaaksi tu tabia yako. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, mlinunua kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Baba, hakikisha kwamba unamtukuza Mungu katika hali yoyote ile. Tambua na kutunza uwepo wa Mungu katika usafi wa roho na mwili ndani ya familia. Baba wako na kona, hapana. Wagalatia anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unaweza ukafanya mambo kwa siri sana, hata watoto wako hawatajua, lakini yatatokea kwenye tabia za watoto wako, kwa sababu neno la Mungu linasema, nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hili neno ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Unakuta vijana wana tabia kama ya baba, lakini baba mkali anasahau yeye tabia yake alivyokuaga, na hata sasa bado, ila tu kwa siri. Jambo la tano, wajibu wa tano, kudhihirisha kwa baraka za Mungu kwa familia. Kudhihirisha baraka za Mungu kwa familia. Ni kweli kwamba Mungu huachilia baraka ya hali ya juu sana kwa familia kupitia maisha ya mume, lakini ni muhimu kutambua kwamba uwezekano wa kuzifanya baraka hizi zidhihirike katika maisha ya wakati baba akiwa kielelezo bora katika matendo yaletayo baraka hizo. Baba, utakuwa mfano hai kwa kuiongoza familia yako katika kuvirudisha vilivyo vitakatifu. Baba, baraka zinapita kwa baba, hata zikija kwa mama, lakini zinapita kwa baba. Baba, hakikisha kwamba unajua kurudisha vile vilivyo vitakatifu. Katika kutafuna zaka kuna laana ambayo wengi tumeshindwa kuitambua. Mwanadamu mwenzako akikulaani, Mungu ataondoa ile laana. Lakini kama anayekulaani ni Mungu mwenyewe, nani ataondoa hiyo laana? Anasema katika Malaki 3, taanza kusoma fungu la 8. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Jamani, mtu anayetafuna zaka amelaaniwa. Unazuia hizo baraka. Baba, mama kama msaidizi, huoni bahasha nyumbani, mkumbushe mume wako kwa upendo, usimhukumu. Sasa shida yetu akina mama ni hiyo sasa. Unakula tu zaka, ndio maana tubarikiwi ndani humu. Hapo utakumbana na ugomvi, wewe akikung'oa macho, shauri yako mwenyewe. Usimwambie hivyo. Niliwaambia ndani ya mwanaume kuna utawala, jua namna ya kuzungumza naye.
Sijaona bahasha siku nyingi humu. Bahasha baba unaweka wapi? Unajua halitoi. Mkumbushe kwa upendo. Ukiuza mboga zako, ukiuza biashara yako, wewe weka tu peupe. Weka zaka na sadaka. Jamani, mimi nimeshuhudia kuna baraka za pekee katika kurudisha. Kama anavyosema ya kwamba nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kadhalika Mungu anatubariki sisi na uzao wetu. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli na halisi. Mungu anatubariki, si kukubariki wewe tu, mpaka uzao wako. Si anasema katika Kumbukumbu la Torati 28, anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Lakini pale kuna sharti, labda tutaliona baadaye. Kushiriki ibada zote kanisani. Baba, ni wajibu wa baba kuhudhuria ibada zote kanisani. Sabato yenyewe sina shaka nayo, wanakuja kama ambavyo Sabato watajaa hapa, si ndio? Jumatano, Ijumaa, kwenye semina kama hivi. Ni kweli wengine wanabanwa, haiwezekani waje, lakini wengine si kweli kwamba wanabanwa, ila tu wanaona tena. Kwanza anayeongea mwenyewe mwanamke ndio kabisa. Kwa kufanya hivyo, baba atakuwa amesababisha umoja wa familia kuwa imara siku zote kwa utukufu wa Mungu na kumfanya Mungu ainuliwe kupitia familia yake. Kuna familia nyingine jamani, unaangalia mpaka unabarikiwa. Baba, mama na watoto wao wote wanampenda Mungu mpaka unafurahi. Mwisho, ni hakika na kweli kwamba pamoja na Mungu hakuna kizuizi, kwani tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hivyo, ikiwa mume atawajibika kwa ubora chini ya ustawi na uongozi wa amiri jeshi mkuu wa mbinguni ambaye ni Mungu wetu, ataweza kuwa na mchango na mfereji wa kweli katika kuleta umoja wa familia na kuifanya familia kuangaza kwa ubora katika kuwaleta watu kwa Bwana ili kuurithi ufalme wa mbinguni. Mume ana wajibu mkubwa wa kuhakikisha familia yake inakuwa ya wacha Mungu. Mambo ya kuombea leo. Leo tunaombea mambo yafuatayo. Tuwaombee waume ili watambue nafasi zao na wajibu wao kwa familia. Jambo la pili, Mungu awape wanaume upendo wa agape ili wawapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa, anavyolipenda kanisa. Na hivyo kwa hiyo nani anapaswa leo kuomba? Wanaume au wanawake? Kwa hiyo wanawake ndio tutakaoomba. Tuombe waume ili watambue wajibu wao na nafasi zao katika familia. Lakini pia tuwaombee ili wawe na upendo wa agape, wawapende wake zao, watupende kwa upendo wa agape kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Mungu atubariki. Mwenyekiti wangu, karibu.
Asante sana Mama Urio kwa somo zuri hilo kwa ajili ya kuhimiza na kuijenga familia zetu, kuzisogeza karibu kwa Mungu na hatimaye kujenga familia zitakazomtukuza na kumtumikia Mungu kikamilifu. Kama ilivyokwisha kutangazwa mambo makuu ya kuombewa kwa siku ya leo, nipende tu kualika kina mama wawili ambao watatuongoza katika kipindi hiki cha maombi, na sambamba na hilo pia niweze kuwashukuru wote wanaotufuatilia katika YouTube channel yetu ya Segerea SDA Church, ambao wanaendelea kutupatia mrejesho wa kile wanachokifuatilia mara tunapokuwa tupo hewani kila siku. Na pamoja na hayo yote, kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Elizabeth. Yeye anasema anabarikiwa sana na anaendelea kuyafuatilia mafundisho haya akiwa kitandani, akiwa mgonjwa. Hivyo basi anaomba tumuombee pia.
Katika hali hii aweze kuwa buheri, na Mungu ambariki sana kuendelea kuwa na moyo wa kufuatilia vipindi hivi. Endelea kutufuatilia na tunaendelea kushukuru nyote mnaotupatia mrejesho wa pekee na komenti zenu katika YouTube channel yetu, na Mungu aendelee kuwabariki. Zipo nyingi sana, kuna wengine wapo Marekani, wengine wapo Qatar wanatufuatilia. Na wewe uliyepo nyumbani tunashukuru kwa mchango wako wa pekee, na endelea tu kualika majirani, ndugu na rafiki kuungana pamoja nasi kila siku kubarikiwa katika mfululizo wa vipindi hivi vya Kaya na Familia. Basi niwalike kina mama watatu. Kina mama watatu ambao wao watatuongoza kuombea maombi matatu. Jambo la kwanza na la pili na la tatu ni kumwombea ndugu yetu Elizabeth ambaye yupo katika hali ya ugonjwa. Niombe tu tutayapitia maombi haya kwa ajili ya kuyakamilisha zaidi kwa wale wanaokuja kutuombea. Nimkaribishe basi kiongozi wa huduma na za familia apite hapa mbele, atakuwa ni kiongozi katika swala la kwanza la kutuombea, na swala la pili atakayetuombea nimkaribishe mama mwingine hapa, nimkaribishe mama jirani hapa, karibu kwa ajili ya kutuongoza katika maombi haya mawili makuu. Na la tatu nitamuomba dada mmoja ambaye atawakilisha vijana katika somo hili, kwa maana mwenzetu kijana Elizabeth na yeye hajihisi vizuri, na tutamshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kuwapigania watu wote kuyafuatilia mafundisho haya na kuwa baraka kwao kwa ajili ya ustawi mwema wa familia na kaya mbalimbali. Nipende tu kuyakumbusha yale maombi makuu mawili kama hutojali kwa ajili ya waombaji wetu. Natumaini tunayakumbuka vizuri sana. Karibuni. Ombi la kwanza, tuwaombee kina baba wanaume wa familia wawe na upendo wa agape katika familia zao na kwa wake zao. Hilo ni ombi la kwanza. Na ombi la kwanza kiongozi utatuongoza kwa ombi la kwanza, na ombi la pili mama utatuongoza kuombea wanaume wajue wajibu na nafasi zao katika familia. Tumetambua wana wajibu mkubwa, wao ni makuhani, wanapanga maono ya familia na mambo mengine kadri yalivyoelezwa hapa. Kwa hiyo tuombee kwa Mungu wetu wajue wajibu huo na majukumu yao katika familia. Nimpate binti mmoja ambaye atatuongoza kumwombea ndugu yetu na mfuatiliaji wetu katika YouTube channel yetu ambaye anaitwa Elizabeth. Yeye hajisikii vema na anahitaji msaada wa maombi, na tupo tayari kwa ajili ya kumwakilisha kwa Mungu wetu anayejali na kutambua mahitaji yetu ili aweze kutupatia uzima wa roho na mwili pia. Nimkaribishe dada mmoja. Naam, kuna dada pale, nimuombe asogee hapa mbele jirani na Bwana David. Naam, asogee hapa. Karibu dada. Basi karibuni, tutaanza na mama, atafuatia mama wa pili, na kisha dada yetu atatukamilishia ombi la mwisho. Tusimame kwa ajili ya ombi.
Tutapiga magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa kipindi hiki ambaye mama yetu ameweza kunena nasi kupitia wewe. Tumepata ujumbe kwa Kwa ajili ya familia zetu. Mungu Baba, tumepiga magoti tukiwaambia wababa waume zetu ukawatendee yaliyo mema, kwa sababu wewe uliwaambia kwamba wao ni kichwa cha familia, na baba anapoimarika familia nzima inaakisi, kwa sababu ameenda sawasawa na neno lako. Mungu Baba, tunaweka baba wote mikononi mwako, uweze kuwabariki, uweze kuwavuvia Roho Mtakatifu ili waweze kutenda yaliyo mapenzi mema, wakapende familia zao katika upendo ulio mkuu, kwa sababu wao ni kichwa cha familia. Na wewe Yesu ulitupenda kwa upendo wa agape na ukatufia pale msalabani na ukalipenda kanisa, na vivyo hivyo wakae kielelezo katika nyumba zao, kwa sababu kanisa linaanzia katika familia. Watakapoongozwa na Roho Mtakatifu, tunaamini kanisa litakapoanzia nyumbani na kanisa lako kwa ujumla litaakisi upendo wako Mungu Baba. Tunaamini utawatendea yaliyo mema, na sisi ambao ni wakina mama tutaakisi yale ambao wanatutendea kwa kupitia neno lako, na hatimaye ulimwengu tukaupindue kwa ajili ya kutenda yaliyo mema katika ulimwengu huu, na hatimaye katika familia zetu ukaonekane Yesu, ukatutendee yaliyo mema katika juma hili zima, na hatimaye sifa na utukufu Mungu Baba tukakurudishie wewe. Angalia na mwingine anapoenda kuomba, Mungu Baba, maombi haya ukayaunganishe ili apate kibali machoni pako, na hatimaye tukatende yanayokupendeza wewe, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen.
Asante Baba Mwenyezi kwa ajili ya wema na rehema zako. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya masomo ya wiki nzima hii, kwa mafunuo uliowapatia viongozi wa juu na kuleta masomo haya. Baba, jina lako litukuzwe. Baba, tunaleta maombi yetu kwa ajili ya kina baba wote ndani ya kanisa walioacha familia zao na kukengeuka na kwenda mbali. Mungu wetu, unawaona kule walipo. Tunaomba Bwana ukawavute kwa maombi ya wiki nzima hii. Hebu Roho wako Mtakatifu akawaguse. Wameacha familia zinahangaika, wamama wanahangaika, watoto wanakatisha masomo. Mungu wetu, wewe usiyeshindwa kitu, ukawavute kwa mkono wako ulio hodari huko waliko, ukawakumbushe wajibu wao katika familia zao, kwa sababu kuna wamama wanalia usiku na mchana, wanashindwa wengine hata kuhudhuria kanisani kwa ajili ya kukosa amani katika mioyo yao. Mungu wetu, tunakuita kwa masaa haya ya jioni. Tunaamini kwamba maombi yetu unayasikia, na popote pale ulimwenguni wanapoombea haya, Baba ukajibu sawa sana mapenzi yako. Tunaombea hata na vijana ndani ya kanisa. Tazama, mkufunzi ametoa nafasi ya pekee kwa ajili ya mafunzo kwa ajili yao. Tunaomba Bwana wasitoke bure. Wote wanaohudhuria kila siku hapa ukawabariki na ukawafanikishe sana, na yale wanayoyasikia wakayatumie katika maisha yao ya kila siku. Mwenzangu anapoendelea kuomba, Baba unganisha maombi yetu ukatujibu sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishie juu mbinguni, tunasema ni asante. Tazama tena Baba, masaa haya umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuongoza, umekuwa nasi katika siku ya leo. Jina lako likashukuriwe. Asante kwa uhai, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo. Tazama Baba, tena masaa haya tunaombea wagonjwa walio ndani ya kanisa na waliopo mahospitalini na majumbani, tunawaweka mikononi mwako. Kuwa pamoja nao, kwani kuna wengine washakata tamaa hawawezi kupona, lakini kwa upendo wako na amani mtakatifu tunawaweka mikononi mwako, kawaponye sana mapenzi yako. Dawa wanazotumia zikaweze kuwapa nguvu na rehema yako na mkono wa utabibu wako ukaweze kuwaponya sana mapenzi yako. Tazama mfuatiliaji katika kipindi hiki, naye baba hanaumwa, tunamweka mikononi mwako, kamlinde, kamuongoze, kamtie nguvu katika kipindi hiki, kampe Baba siku moja ataweza kupona na kuweza kuchukua jina lako. Baba mtakatifu, tunasema ni asante, utakuwa pamoja nasi yote tuombaye naweza kufika katika kiti cha enzi na kuweza kutendea kazi, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Asante sana kwa ushirikishwaji huo wa maombi ambapo yanatamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo, na kabla ya kuweza kufika mwisho kabisa, niweze kuwaalika viongozi wa kanisa kwa ajili ya matangazo. Kiongozi wa kanisa, ikiwa kama kuna matangazo. Asante.